Baada ya nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kujitoa kwenye shirika la Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi unaojulikana kama ECOWAS kutokana na vikwazo ambavyo viliwekwa dhidi ya nchi hizo ambazo zilifanya mapinduzi ya kijeshi baada ya kuona viongozi waliokuwa wanaongoza nchi hizo kuwa walikuwa ni vibaraka wa nchi ya Ufaransa. Baada ya nchi hizo tatu kujitoa kwenye shirika la ECOWAS, shirika la fedha duniani IMF liliwatumia ujumbe nchi hizo tatu na kuambia kuwa kwa vile wamejitoa kuwa wanachama wa ECOWAS wajiandae kupandishiwa kodi za kibiashara kwenye nchi hizo tatu. Lakini wiki iliyopita shirika la ECOWAS liliitisha kikao cha dharura ili kujadili kuhusu kujitoa kwa nchi hizo tatu kwenye shirika hilo, ambapo kwenye kikao hicho viongozi wa ECOWAS walikubali kuwa kujitoa kwa nchi hizo tatu, shirika hilo limepoteza zaidi ya dola milioni 74 ambazo shirika hilo lilikuwa linazipata kutoka kwenye nchi hizo tatu.
If we have been ever challenged, this is actually the time we have been most challenged.
Hivyo viongozi wa ECOWAS wameziomba nchi hizo tatu za Mali, Niger na Burkina Faso kurudi kwenye shirika hilo la ECOWAS na kuwa wanachama kama kawaida. Sasa wadau, mnaweza kuona jinsi gani hawa viongozi wa ECOWAS walivyokuwa na upeo mdogo wa kufikiria, kwa sababu baada ya kuziwekea nchi hizo tatu vikwazo vya kupata misaada ya kibinadamu na nchi hizo zikajitahidi kuvumilia na kutatua changamoto zao, na hadi hivi sasa kati ya nchi za Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi hawezi kuzikosa nchi hizo tatu. Alafu sasa hivi ndio viongozi hao wa ECOWAS wanataka kuweka mambo sawa na nchi hizo ili zirudi kwenye shirika hilo. Hivi unafikiri itawezekana kweli? Mpaka sasa jibu rasmi kutoka katika hizi nchi tatu za Mali, Niger na Burkina Faso bado haijapatikana, lakini hivi karibuni rais wa nchi ya Niger, Kamanda Tiani, amepiga marufuku ndege yoyote ya Nigeria iwe inafanya safari za kimataifa au safari za kitaifa. Amepiga marufuku ndege hizo za nchi ya Nigeria kutumia anga ya nchi ya Niger, jambo ambalo litafanya bei ya nauli za ndege za nchi ya Nigeria kupanda, kwa sababu ndege za nchi za Nigeria zitalazimika kutumia njia nyingine ili kufikia kwenye sehemu husika. Pia rais huyo wa Niger aliweka wazi sababu zilizofanya nchi hizo tatu kujitoa kwenye shirika la ECOWAS, ambapo moja sababu hiyo ya kwanza ilikuwa ni ulinzi, ambapo shirika la ECOWAS limeshindwa kulinda wanachama wake dhidi ya makundi ya waasi ambayo bado ni tatizo kubwa kwenye eneo la Afrika Magharibi. Sababu ya pili ni baada ya shirika hilo la ECOWAS kuzuia misaada ya kibinadamu kwenye nchi hizo tatu baada ya hizo nchi tatu kufanya mapinduzi ya kijeshi. Na sababu ya tatu ni kwamba anasema shirika la ECOWAS linamilikiwa na serikali ya Ufaransa. Kwa hiyo serikali ya Ufaransa inatumia shirika la ECOWAS kama chombo au kifaa cha kuendelea kuzitawala nchi za Afrika. Nchini Kongo kuna taarifa inayosema kuwa wananchi wa Kongo kwenye jiji la Kinshasa wameandamana kwenye balozi za nchi ya Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ubelgiji na kuchoma bendera za nchi ya Marekani na Ubelgiji. Vile vile wakachoma na gari la shirika la Umoja wa Mataifa linalojulikana kama MONUSCO, wakidai kuwa shirika hilo na nchi hizo za magharibi zimeshindwa kuleta amani na kuzuia matukio ya waasi yanayoendelea kuleta vita kwenye nchi hiyo na kufanya wananchi wa Kongo kukimbia nchi yao kutokana na vurugu na vita zinazoendelea kwenye nchi hiyo. Pia waandamanaji hao wamezishutumu serikali za nchi hizo za Ulaya na kusema kuwa nchi hizo za Ulaya na Amerika zinamtumia rais wa nchi ya Rwanda Paul Kagame kusaidia kundi la waasi wa M23 ambalo limekuwa tatizo kubwa kwenye nchi hiyo. Taarifa zingine zinasema kuwa hivi sasa serikali ya nchi ya Kongo imepiga marufuku maandamano yoyote kwenye jiji la Kinshasa kutokana na uharibifu wa mali uliofanywa na waandamanaji hao. Nchini Zimbabwe kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Zimbabwe imeamua kutoa hukumu ya kifo kwenye sheria ya nchi yake. Maamuzi hayo yalichukuliwa hivi karibuni baada ya bunge la nchi hiyo kupiga kura kuitoa sheria hiyo ya kifo ambayo iliwekwa kwenye nchi za Afrika na wakoloni wa Uingereza kipindi walipokuwa wanaitawala Afrika. Nchini Somalia pia kuna taarifa inayosema kuwa nchi ya Somalia imethibitisha kujiunga rasmi na Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki na kufanya jumuiya hiyo kuwa na wanachama 8 mpaka sasa hivi. Nchini Ghana kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya nchi ya Marekani imerudisha baadhi ya sanaa za utamaduni za ufalme wa jamii ya Ashanti inayopatikana nchini Ghana, ambapo serikali ya Marekani iliiba sanaa hizo za utamaduni wa jamii hiyo ya Ashanti miaka 150 iliyopita. Nchini Sierra Leone kuna taarifa inayosema kuwa nchi ya Sierra Leone imeanza kutumia usafiri wa mabasi ya kisasa kwenye jiji la nchi hiyo Freetown. Mradi huo wa usafiri wa mabasi ya kisasa kwenye nchi hiyo ya Sierra Leone umetokana na ushirikiano wa serikali ya Sierra Leone na Benki ya Dunia. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Afrika tupo pamoja. Na kuacha na Babylon Busy akiongelea ngoma yake yeye na Diamond, jinsi gani mazingira yalivyokuwa hadi ngoma hiyo ilivyofanyika. Twenzetu. Boom.
Nina maposta mapost na mi
Busy Babylon.
Ngoja, unu usiku au mchana, hold up, ini leo au ni jana, mapoz na mi unanikumbusha ujana, roho unavyoirusha nitakuja kufa msichana, nimepagawa uwanjani.
Imetoka toka vipi, ilikujaje? Akamwambia bwana njoo chip.
Hii ilikuwa tu mzuka mwenyewe Diamond huko na Jay Melody wamekaa huko. Nafikiri Diamond mwenyewe ataongelea vizuri, lakini yeye aliniambia kwamba Jay Melody waliongea, unajua kwa sababu mboi wake wa Tandale, kwa waliongea, walikuwa wanataka nao kufanya kitu, japokuwa kitu ambacho nitakiwa kufanya mimi na Diamond, tulitaka tufanye mimi na Diamond tu. Yaani ngoma yetu ni mimi na Diamond tu, kwa sababu mwenyewe mimi nilikuwa nimempania na yeye kanipania, yaani mtu hizi. Lakini sasa ilivyokuja idea ile, kwa sababu tayari ni mapozi na ni nyimbo ambayo mimi niliimbaga, so wakasema waniletee tuone kama ile tunaweza kufanya. Mimi nilivyoisikia ile ngoma mwenyewe nilichanganyikiwa. Kwa hata zile ambazo tuliongea mwanzo tukazipiga kwanza chini, tukaanza kudili na ile. Ndio ilivyokuwa yani. Ni nyimbo ambayo imekuja ghafla. Yaani sikuiplani wala hatukuiplani wote.
Maana kila kitu kilikuwa kimetengenezwa, wewe ukaja kusikilizishwa.
Mimi nikaja kusikilizishwa ikiwa tayari verses zimetiliwa Diamond na Jay Melody. Jay Melody nafikiri alikuwa amemaliza, lakini Diamond alikuwa ametengeneza idea ambayo atakuja kumalizia kwa sababu busy alikuwa iko mambo mengi. So ilikuwa iko hivyo.
Sawa, natamani kufahamu moment zilikuwaje studio wakati mnarekodi. Kuna vitu gani ambavyo sasa sisi pengine hatukuviona kwenye ile clip ambayo inasambaa mitandaoni ambayo ni Diamond, Jay Melody anaingiza verse yake. Kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea moment, labda kuna verse ambazo zilitolewa, labda kuna pengine kuna namna mlibadilisha chorus kadhaa kadhaa hapo. Yaani moment zilikuwaje?
Moment zilikuwa nyingi, lakini kwanza ile verse mimi nilirekodi kwanza studio kwangu kama freestyle kwa ajili ya kupata maneno. Afu nilivyorudi, nilivyokuja, nilivyoenda nyumbani kwa Diamond, I'm like hold up, leo ni jana, ni kesho mchana. Rose na mimi namkumbusha jana, moshi umefuka unanuka moto. Sawa sawa. Tukakaa tumeisikiza na Diamond, tukaona kwamba tone yangu ilikuwa iko juu sana, yani kwamba nimepiga yule Babylon Busy yule niga. Sasa hapo ikawa changamoto, inabidi ni swag sasa mzee manini, lakini nashukuru Mungu nikakaa tukailainisha. Kwa hiyo nikaingiza tena pale vizuri, nikaitengeneza tena, nikaichora tena, sikuandika of course, ni freestyle tu nimetoa.
Bwana, verse yako ilikuwa ni freestyle.
Freestyle tu, sijaandika. Sijaandika mimi ile nyimbo.